Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Simulizi Star, na leo hii tunaenda kuangalia kama nilivyoahidi awali, tutaenda kuangalia jinsi ya kuhakiki cheti chako cha kuzaliwa RITA, yaani jinsi ya kuhakikisha kwamba cheti chako cha kuzaliwa kina muhuri wa RITA ili kiweze kukusaidia katika matumizi ya labda loan board kwa ajili ya kuomba mikopo ya elimu ya juu, kwa ajili ya migration kama unataka kuhamia nchi nyingine, kwa ajili ya bima NHIF na huduma zingine kadha wa kadha. Basi twende moja kwa moja tukaona jinsi ya kufanya. Naam, ili uweze kuskani cheti chako, kwanza kabisa, hatua ya kwanza kabisa ambayo utahitaji kuyafanya ni kuskani cheti chako. Kwa hiyo unaweza kufika stationery ili kuweza kuskani cheti chako katika hali ya ubora kabisa na ukawa nacho. Lakini kama kamera yako ni nzuri sana na ina uwezo mzuri wa kung'arisha picha, basi unaweza ukaskani cheti chako kwa kutumia simu yako. Basi kama una CamScanner au una WPS Office ambayo ni unlocked all future, basi unaweza kaitumia kwa ajili ya hii kazi. Basi mimi nitatumia WPS Office kwa sababu sina CamScanner. Basi utabonyeza kwenye WPS Office. Basi WPS yako ikishafunguka application, utaenda kwenye sehemu imeandikwa tools. Ukishabonyeza ile sehemu ya tools, utaitafuta scanner. Basi utaenda utabonyeza ile sehemu ya scanner kama inavyoonyesha kwa pointi inazofanywa hapo. Basi moja kwa moja itakuleta kwenye picha. Kwa hiyo utachagua kile ambacho unataka kukifanya. Ukishafika kwenye picha, utakipiga kile cheti chako cha kuzaliwa. Baada ya kukipiga picha, unaweza ukakicrop ili kuondoa zile sehemu ambazo hazitakiwi. Utakicrop kama hivi. Baada hapo utabonyeza okay. Basi cheti chetu kitaweza hapa. Sasa hapo kitachofuata ni kuweza kubonyeza, utabonyeza done. Basi hapo kuna sehemu ambazo utaweza kukiedit iko cheti chako, kuna layout, lakini pia pana sehemu ya adjust kama unataka kukiongeza cheti kingine. Sasa wewe utaenda moja kwa moja utakliki sehemu ambayo imeandikwa save. Ukishabonyeza hapa kitufe ambacho kimebonyezwa save, kitakuleta unataka usave kwenye faili gani, utachagua. Unaweza ukachagua my document, kisha hapa utaandika jina la hiyo document ambayo unaiscan. Mimi nitaandika cheti cha kuzaliwa, cheti cha kuzaliwa, cha kuzaliwa. Baada ya hapo utabonyeza hii export to PDF. Kwa hiyo utakuwa unamaliza kazi, utaweza ku export to PDF, uta export to PDF. Basi tayari cheti chako kimekaa kwenye mfumo wa PDF. Utakuja kwenye recent huko, kwa mfano unaikuta tayari ni hii hapa, cheti cha kuzaliwa hiki hapa. Ngoja nikifungue. Basi cheti chetu cha kuzaliwa ni hiki, hivi ndivyo kitakapokuwa kinaonekana. Kwa hiyo kama kamera yako ni nzuri, unaweza ukakiskani wewe mwenyewe moja kwa moja kwa kutumia hii application ambayo nimekutajia. Kama huna na uwezi Play Store ukiipata ni ambayo utatakiwa kulipia. Basi kama unahitaji hii application ambayo si ya kulipia, unaweza kanicheki kwa namba za simu 0621149900 kwa njia ya WhatsApp kama namba zinavyoonekana hapo. Basi utaweza kujipatia hii application kwa gharama nafuu kabisa na ukaweza kuendelea na prosesi zako. Lakini hii application inaweza kufanya vingi, hata pia ku translate language document mbalimbali. Kwa mfano unaweza ku translate, kutafsiri lugha ya Kiswahili kwa Kiingereza, Kiingereza Kiswahili au lugha zote, lugha zaidi ya 60. Lakini unaweza kufanya mambo mengi sana, kutengeneza Excel, kuchapa kila kitu. Hii application ambayo ninayo inaweza kukufanyia kazi hizo. Naam, kufikia hapa tumefikia mwisho wa video yetu ya sehemu ya kwanza, jinsi ambavyo utaweza kuskani cheti chako kama hatua namba 1 ili uweze kuverify Kukamilisha hatua za kuverify cheti chako RITA. Mbinu hii niliyoizungumzia hapa unaweza kutumia kuskani cheti chochote au dokumenti yoyote katika mfumo wa PDF na kuiwasilisha mahali unakotaka ama kuitunza. Basi wacha twende hatua namba 2 ya video yetu, kwa sababu video hii niliandaa maalum kwa ajili ya wale ambao wanahitaji kuverify vyeti vyao RITA. Basi twende hatua namba 2 ya jinsi ambavyo utaweza kuverify cheti chako RITA. Hakikisha unabonyeza kitufe cha subscribe button kisha alama kengele, unapata update ya video mbalimbali ambazo huwa nazi upload kuhusiana na mambo haya. Basi kuwa tayari kwa ajili ya video inayofuata kwa ajili ya hatua namba 2.